Hiki ni kipindi cha Vuka Yordan, kipindi ambacho huleta kwako na mtumishi wa Mungu, askofu mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Na hii ni ibada, matukio mbalimbali kutoka kanisa la Grace Evangelical Church of Tanzania.
Fungua kitabu cha Yeremia sura ya kwanza.
Open the book of Jeremiah chapter 1.
Kuna mambo nataka niongelee, ninaomba unisikilize kwa makini sana.
There are things that the man of God would like to speak about them, so listen it carefully.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5. Nataka tujifunze juu ya huduma ya unabii.
Jeremiah chapter 1, verse 4 to 5, we are going to learn about the calling of a prophet.
Ukitaka kupanuka kwa neno hilo, ukifungua kitabu cha Waefeso kabla ya Yeremia, ngoja tuanze hapa tu.
Let's start in the book of Ephesians chapter 4,
Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 mpaka 12.
verse 10 to 12.
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo upate kujengwa. Kwa hiyo kati ya huduma tano unamkuta na nabii yuko hapo.
So in the five callings, you find a prophet also among them.
Amina. Huduma ya nabii.
Let's see the calling of a prophet.
Huduma ya nabii ikoje?
What kind of a calling it is.
Nabii ni mtu wa namna gani?
A prophet is what type of a person?
Ukielewa mambo haya mawili, msingi wako hautaharibiwa.
Once you understand these two things, your foundation won't be destroyed.
Na kama unakulia kwenye unabii, msingi wako hautaharibika.
And if you're growing in to be a prophet, your foundation won't be destroyed.
Kama umejifunza kumjua nabii, basi msingi wako pia hautaharibiwa na mtu yeyote anayejiita nabii.
If you have learned about prophets, your foundation won't be destroyed by any person called himself a prophet.
Na hata akikosea utajua kabisa huyu amekosea ofisi yake
And if I do something you're wrong, you understand I've done something wrong on the calling that was called about.
aliyoitiwa na Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Nabii ni mtu wa namna gani?
What type of a person is a prophet?
Na nabii ni mtu wa namna gani? Ama nabii yukoje? Ama huduma ya unabii ikoje?
A calling of a prophet, it's in what kind?
Huduma ya unabii tumesoma katika kitabu cha Efeso.
We have read in the book of Ephesians the calling.
Huduma yake, kazi yake ni kujenga
Its work is to build,
na kuharibu falme wa adui kisha kujenga.
to destroy the kingdom of the enemy and then to build.
Wakati Mungu anaongea na nabii Yeremia,
When God was talking to Jeremiah, the prophet,
kuna kitu cha kuangalia hapo.
there is something to see over here.
Kumbuka Yeremia alikuwa ni nabii
Remember, Jeremiah was a prophet.
ambaye Mungu anajifunua kutoka mwanzo alimuitaitaje.
That God revealed himself from the beginning, how he called or how appointed him.
Haleluya.
Hallelujah.
Mstari ule wa 10, sura ya kwanza mstari wa 10, Yeremia.
Chapter 1 and verse 10 in Jeremiah.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
So to build and to plan.
Huduma ya nabii ikoje? Huduma ya nabii ni kujenga.
A call of a prophet is to build.
Ni jicho la Mungu linaloona uovu wa adui na kuharibu na kuangamiza kwa mamlaka aliyopewa nabii, na kisha kujenga na kupanda.
It's an eye of God that sees the evilness of the enemy and destroyed by the power that is invested on a prophet, and then to build and to plant.
Ndio maana katika Waefeso naye inarudiwa, anasema Mungu ametoa huduma tano ikiwepo ya nabii. Kazi yake ni kujenga mwili wa Kristo.
That's why in Ephesians he mentioned all the five calling, a talent and gift, but he mentioned about a prophet that its work is to build.
Awaye yote anayetaka kulima shamba ama kutaka kujenga nyumba, eneo lile lazima alisafishe. Akishalisafisha ndipo ataanza kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo kazi ya nabii ni jicho la Mungu linaloona, ambao kazi yake kama kuwepo uchafu wote wa ufalme wa adui unaharibiwa, ule ufalme unaondoka, kisha na ujengo ufalme wa Mungu ndani ya mioyo ya watu.
Any person that wants to plan, to farm, or to build a house must clean the environment before doing so. So the prophet is an eye of God who sees through the evilness and clean the environment and then to build and plan for the work of God.
Namba 2, nabii ni mtu wa namna gani?
Number two, what type of a prophet is?
Yeremia 1 ule mstari wa 4 na wa 5.
Jeremiah chapter 1 verse 4 and 5.
Neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii. Angalia hapa, huyu amezidishiwa, anaitwa nabii wa mataifa, lakini kubwa hapa nimekuita kuwa nabii.
Anaambiwa wazi kabisa, nimekuita kuwa nani? Kuwa nabii.
He was told, I've called you to be a prophet.
Hebu sema nimekuita kuwa nabii. Ehe, unaona anachosema? Alafu mstari wa 6, huyu ambaye anateuliwa hakujua na wala hakutaka nafasi hiyo, lakini Mungu alitaka kwa sababu alimjua tangu hajazaliwa katika tumbo. Mstari wa 6 anasema, ndipo aliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akamwambia, useme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kuagiza kwake, nao utasema kila neno. Hebu sema kila neno nitakalo kuamuru.
Every word that I command you.
Nabii haondoki kwa utashi wake.
A prophet does not walk on his own mindset.
Nabii ananena kwa kile alichopewa kunena.
A prophet speaks of what he was given to speak.
Kwa hiyo hana mafundisho yake, anangojea mbingu ifunguke kwa ajili ya watu.
He doesn't have his own teaching. He waits for the heaven to open up for the people.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hiyo nabii ni mtu aliyetengwa na Mungu,
So a prophet is a person that be set apart by God.
sio mtu aliyejitenga kama nabii.
It's not a person that sets himself as a prophet.
Kuna tofauti ya mtu kupenda karama.
There is a difference between a person loving and a calling.
Biblia inasema takeni karama zilizo kuu.
The Bible says, I wish for the mighty talents.
Lakini ukifika wakati wa kutengwa nabii, si kitu cha hobi yako,
But when it comes to be set apart, it's not something that you wish for your own.
ni kitu ambacho mbingu inaamua mtu huyu awe nabii.
It's a thing that the heaven decide this person should be a prophet.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Maana kuna watu wengi wanatafuta hizo nafasi,
Because there's so many people that are seeking for the position.
wanafikiri hizo nafasi zina faida,
They think that they can benefit from it.
wanafikiri wataheshimiwa wakishaitwa nabii.
They think they'll be honored once they are called a prophet.
Matokeo yake unaweza ukatengenezewa kitu kibaya sana na ulimwengu wa roho wa shetani.
The result, you may be caused something very bad by the spirit of the enemy.
Ni lazima kama we ni nabii, ni lazima Mungu mwenyewe atakuita,
If you're a prophet, God himself must call you.
ni lazima Mungu mwenyewe atakutafuta.
God himself must search or look for you.
Haianzi tu mradi wewe unataka.
It does not begin just because you wish for it.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand this point?
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand this point?
Ukianza kutaka wewe, shetani yuko tayari kukupa.
As you wish for yourself, the enemy is ready to give it to you.
Unakumbuka alimfuata Yesu Kristo akamwambia, ukinisujudia nitakupa kila kitu.
You remember he followed Jesus Christ and they told him, if you bow for me, I'll give you everything.
Akamwonyesha ulimwengu wote, si ndio?
He showed him all the world.
Akaambia, mimi huwa nawapa ninavyotaka, ukinisujudia tu.
He said, I give to the people that bows to me.
Kwa hiyo watu wengi sana wamepitisha Yesu Kristo kumrudisha msalabani kwa sababu watu walitaka hicho kitu kama heshima, kama faida fulani, kuitwa nabii.
So most of people, they have sent Jesus back to the cross because they wish to be prophets for their own honor.
Na matokeo yake wanakuta nafsi zao zimekamatwa na maadui.
And the result is their souls are being captured by the enemies.
Wananena lakini hayatokei yale ambayo wananena.
They speak, but what they speak does not come to pass.
Na mara nyingi inatokea uharibifu badala ya mema.
And mostly distortion happens instead of good things.
Nabii ni mtu ambaye tangu Agano la Kale, ukitengwa kama nabii ni mtu ambaye unakaa ndani kama mama aliyejifungua na kunyonyesha mtoto.
A prophet is a person that, from the Old Testament, once you be set apart as a prophet, you're going to stay inside the house, like a mother gave birth.
Mtu anasema yeye ni nabii. Nabii sio mtu wa kuzunguka mitaani kama mwalimu anayekwenda kufundisha neno la Mungu au mwinjilisti anayekwenda kuhubiri neno la Mungu.
And a prophet is not a person that goes everywhere to the neighborhood to preach like an evangelist.
Sema amina kama unaelewa.
Say amen if you understand.
Unamkumbuka akina Elia?
You remember people like Elijah.
Elia alifichwa na Mungu mpaka analishwa na Mungu kwa njia ya kunguru.
Elijah was hidden by God till he was fed by God, by a crow.
Mwisho akapelekwa baada ya njaa kuendelea, akapelekwa kwa mwanamke mmoja anaitwa Sarepta.
He was taken to Sarepta to a certain woman.
Akaenda akafichwa hapo, anakula hapo.
He was hidden there and he was fed there.
Haumuoni akizurura.
You don't see him running around.
Leo manabii wanazurura tu.
Today, prophets, they roam around.
Lazima ujue nani alikuita nabii.
You must understand who called you or appointed you.
Na hukumu yao ni mbaya, hujawahi kuona.
And their judgment is very highly.
Ni bora wasingezaliwa.
It's better if they did not born.
Maana unakaa badala ya kinywa cha Mungu. Kama Mungu hajakuita kuwa nabii, ni laana mpaka na kizazi chako.
Because you stand as an mouth of God. So if God have not called you, it's an curse to you and your generation.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand these points?
Fungua kitabu cha Yeremia sura ya 14
Open the book of Jeremiah chapter 14 and verse 14.
na mstari wa 14.
Kuna watu walipenda hivyo vitu wakaona ni nafasi,
There are some people saw these things and they took it as something to benefit from.
na wakafikiri nafasi hizo ni faida,
And they thought they're going to benefit from it.
wakafikiri ni heshima fulani.
They saw it as an honor.
Ni kitu cha hatari sana.
It's a dangerous thing.
Wewe angalia kina Samueli nabii.
See about Samuel the prophet.
Hata wakati ule akina Sauli, wakati Mungu anataka amchague awe mfalme wa kwanza wa Israeli,
When God wanted to choose Saul to be the first king of Israel,
alipoteza punda za wazazi wake.
he lost the donkey of his parents.
Wakazitafuta siku kadhaa,
They searched for several days.
mpaka wakasema basi bwana, sasa hivi baba atakuwa hawazi tena juu ya punda, atakuwa anawaza juu yetu kwamba watoto wako wapi.
They say, now let's go back because Father must be worried about us.
Si ni sawa?
Is that okay?
Baadaye wakapata wazo, wasema hapa tumesikia kuna nabii
They say, after they say, we heard there is a prophet around here.
yuko muonaji hapa.
There is a person who can see around this place.
Walikuwa wanamsema juu ya Samuel nabii.
They were talking about Samuel.
Walipoenda wakamkuta yuko nyumbani.
They found him at his home.
Nabii ni mtu anayekaa kumsikiliza Mungu.
A prophet is a person who abides to listen to God.
Ni tofauti na huduma zingine.
It's different from other callings.
Nabii sio mtu wa kufungua makanisa.
A prophet cannot open a church.
Unaweza ukawa na neno la maarifa ukafikiri wewe ni nabii, kumbe una neno la maarifa.
You can have a word of knowledge and think you're a prophet, but that is just a knowledge.
Unaweza ukawa na neno la maarifa la kupambanua roho, lakini wewe si nabii.
You can have a knowledge to discern spirits, but you're not a prophet.
Nabii hafungui kanisa.
And a prophet, you don't open a church.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Haleluya.
Hallelujah.
Akina Samuel nabii hawakufungua makanisa.
Samuel, the prophet, did not open a church.
Akina Elia hawakufungua kanisa.
Elijah did not open a church.
Akina Elisha hawakufungua kanisa.
Elisha did not open a church. He did not open the church.
Ilikuwa ni kinywa cha Mungu kwa ajili ya kuongoza nchi,
It was the mouth of God to lead the country,
kujua adui anawaza nini, Mungu anasema nini.
to know what the enemy are thinking and what God is saying.
Nabii akiwepo mahali popote, haijalishi dini gani zipo, haijalishi watu wa mrengo gani, yeye anamwakilisha Mungu, na kila mtu anayekwenda mahali hapo anakutana na Mungu na majibu yake, kwa sababu Mungu anajifunua kwa ajili ya upana zaidi ya dini ya mwanadamu.
Wherever there is a prophet, it doesn't matter religious. When people go there, they see God and hear God because she or he stand that can mouth of God.
Ndio maana unaona kina Elisha, wafalme walikuwa wanaenda kuuliza shauri la Mungu
That's why you see people like Elijah. Kings used to go and ask what is the thoughts of God and other different peoples.
na watu mbalimbali. Akiamua kwa kauli ya Mungu
Once he speak, he speak by the word of God.
ni nabii.
It's a prophet.
Huwezi kumuona anazurura nje.
You cannot see him or her walking around.
Sema amina.
Say amen.
Kumbuka hata Yeremia anasema,
Remember, even Jeremiah says,
nasema neno la Bwana likanijia kusema.
he says, the word of God came to me to say.
Wakati Yeremia anasema neno la Bwana likanijia kusema, kumbuka na vitabu vitano vya Musa vimeshaandikwa.
Remember when Jeremiah was saying, the word of God came to me to speak, there was a Genesis, there was an Exodus, there was an Numbers, there was a book of,
Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Hesabu, kitabu cha Walawi, kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
there was a book of Deuteronomy.
Vitabu vitano vilikuwepo.
There was already 5 books. There was that exists already.
Lakini Yeremia anasema neno la Bwana likanijia kusema.
But Jeremiah says, the word of God came to me to speak.
Nabii ni kinywa cha Mungu anayengoja Mungu aseme.
A prophet is a mouth of God that waits for God to speak.
Mwalimu anaweza akafundisha elimu ya Biblia
A teacher can teach the knowledge of Bible according to the verses and scriptures.
kutokana na maandiko, lakini nabii ni mtu anayekaa kwa kusubiri
But a prophet is a person that waits from God.
kile Mungu atachokishusha.
That God, that what God going to descend.
Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Faith, it comes from hearing. And the hearing comes from the word of Christ.
Nabii ni mtu anayesikia kutoka kwa Mungu, Mungu anachosema direct kupitia neno lake.
A prophet is the one who listens to God, what he says through his word.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Kwa hiyo sio kitu ambacho unataka wewe, ni kitu ambacho Mungu anakuteua.
So it's not something that you wish for your own. It's something that God chooses or appoints you for.
Maana wengi wamemchukiza Mungu wakatembea kwenye hiyo nafasi wakifikiri ndio faida.
Because most unpleased God, because they walk on it thinking they're going to benefit from it.
Matokeo yake wakapotosha watu wa Mungu.
The result is they have misled a lot of people.
Na wengi wakaona unabii ni kama kitu ambacho watapata faida.
And the most they saw how if they be a prophet, they're going to benefit.
Ukikaa kwa kutamani kwamba utapata faida kwa sababu ya unabii, nataka nikuambie hautafika mbali.
Once you serve God only for benefit from it, you won't reach far.
Na adui atakutumia.
And the enemy going to use you.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Nilisema kitabu cha Yeremia 14:14.
Let's see the book of Jeremiah chapter 14 and verse 14.
Hawa naye walikuwa ni manabii, lakini utajua huu nabii ni wa namna gani.
These also were prophets, and we're going to see what type of the prophets they are.
Kuanzia ule mstari wa 13 nasema, nikasema, Bwana Mungu, tazama manabii huwaambia hawatauona upanga wala Hawatakuwa na njaa, bali nitawapa amani iliyo thabiti mahali hapa. Sasa Yeremia anamuuliza Mungu, anamwambia hivi, angalia manabii wanatabiri wanasema. Hajasema sio manabii, anasema manabii wanatabiri wanasema hakutakuwa na upanga wala njaa wala tauni.
Here Jeremiah was saying,
Angalia Mungu sasa anamjibu Yeremia katika kitabu cha Yeremia 14:14. Ndipo Bwana akamwambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu, mimi sikuwatuma. Nabii anangoja atumwe.
a prophet must wait to be sent.
Sijui kama unanielewa.
I don't know if you understand this.
Nabii sio mtu anayefunga macho hivi anasikilizia kwenye nafsi yake. Nabii ni neno linalomjia direct kutoka kwa Mungu.
A prophet is not the one closes his eyes and think of his own thoughts. A word of God must come direct from heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema manabii wanatabiri uongo
Says the prophet, the prophets say lies.
kwa jina langu. Yaani wanatumia jina la Yesu kana kwamba Mungu anasema.
They were using the name of Jesus as if it's God speaking.
Anasema mimi sikuwatuma
God say, I did not send them.
wala sikuwaamuru.
Also did not command them.
Kuna vitu Mungu anaweza kukuambia lakini hakukuamuru nenda ukaseme.
There are things God can tell you, but he did not command you to go and speak.
Nabii wa kweli wanaelewa mipaka yao.
The true prophets, they understand their boundaries.
Hata kama Mungu anakuambia juu ya mke wake, juu ya mume wake, juu ya mtoto wake, mpaka akuamuru mwambie. Kama hajakuamuru unafunga kinywa. Huyo ndio nabii.
Even if God explained about someone's wife, someone's husband or children, until God send you to speak, otherwise you stay silent.
Biblia inasema wala sikusema nao.
The Bible says, I did not speak to them.
Wanawapeni unabii wa maono ya uongo.
They're giving you the prophets of the vision of lies.
Mwambie mwenzako kuna maono ya uongo.
Tell your neighbor there is a false visions.
Na anayeleta maono ya uongo ni baba uongo, anaitwa Shetani.
And the one brings the false vision is the father of all liars, it's Satan.
Watu wanafikiri kila maono wanayoona wanafikiri ndio Mungu anasema nao, na Shetani anasema nao nini?
And the people think every vision they see is God. And what about devil?
Mungu atusaidie.
May God help us.
Anasema uongo na uaguzi na neno lile, ubatili na hadaa ya mioyo yao. Mioyo yao inawakilisha nafsi zao. Mungu atusaidie.
Their heart represents their souls.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Watu wengi sana wanaweza wakaanza vizuri,
Most people can start well,
lakini mwisho wakaharibiwa na adui kwa ajili ya unabii.
but at the end they'll be destroyed by the enemy through the prophets.
Na hasa wanapotamani hicho kitu
Especially when they desire that without God prepare them.
pasipo kuandaliwa na Mungu. Na ndio maana utamjuaje akiharibika?
That's how you're going to understand that have been destroyed.
Utaona anataka vitu vya mwilini.
You're going to see he wants material things.
Na hizo ndio roho zinazowaharibu kutoka kuzimu.
And those are the spirits that destroy them and come from hell.
Kuna watu wengine waliitwa kama nabii,
Some people were called to be prophets.
wakati wanaanza kukulia neema
Once they were growing in that grace,
wakakosa baba sahihi wa kuwalea juu ya nabii.
they lacked a spiritual father to help them grow in that talent.
Na lazima uitwe kama baba ndani yako pewe unabii,
You must be called as a father to able to help them grow.
ndipo unaweza ukamlea nabii.
Then you can help that prophet to grow.
Vinginevyo huwezi kumuongoza nabii,
Otherwise, you cannot lead the prophet.
utamharibu nabii au yeye mwenyewe ataharibika.
You're going to destroy the prophet. The person himself going to be destroyed.
Inahitajika hekima ya hali ya juu
It needed a very highly knowledge and a wiseness
na ufahamu ambao Mungu anaushusha kwa ajili ya kulea nabii.
that God descended to help the prophets.
Ndio maana kuhani Eli alishindwa kumlea Samueli nabii.
That's why the prophet Eli couldn't help
Wakati Samueli amepelekwa kwenye nyumba ya Mungu, na Mungu unajua alimjalia Hana aliyemzaa Samueli, si ndio?
Samuel. You know, God blessed Hannah that gave birth to Samuel.
Na yule mama alikuwa amefungwa tumbo lake,
That woman was a barren.
alikuwa hajazaa, akaenda kamlilia Mungu.
He didn't have children before that. She went and wept out to God.
Mama yule hakumuomba Mungu kwamba mtoto atakayezaa awe nabii, never.
That woman did not ask God to give a prophet.
Bali yeye alisema mtoto atakayenipa mzaliwa wa kwanza, ukinifungua tumbo langu nitakupa nyumbani kwako, awe wa kwako.
But she said, the child you're going to give to me, once you open my womb, I'm going to give to you. You're going to belongs to you.
Maana alijua ukinifungua
Because he knew if you open my womb,
wengine naye watakuwa wamefunguka, sitakosa tena watoto, si ndio?
then I won't lack children, I'll have children.
Kwa hiyo Hana alipoomba namna hiyo
So once Hannah did such prayer,
na baadaye akapata ujauzito, mtoto alipozaliwa, alipotimiza ile miaka ambayo Biblia inasema,
and after she conceived, when the child was born, he was in the ears that the Bible says.
alimchukua na mume wake wakampeleka hekaluni.
They took the son to the temple.
Walipompeleka hekaluni, ilikuwa sio kazi ya kuhani Eli kujua mtoto huyu ana kipawa gani, ni kazi ya Mungu amemuitia mtoto huyo kitu gani.
When they took him to the temple, it's not the work of the priest to know the calling or the talent of this young man. It was the work of God.
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Ndio maana Mungu akaanza kumwandaa Samueli awe nabii.
That's why God started to prepare Samuel to be a prophet.
Na Mungu anakuja kwa nabii. Mungu anasemaje nabii?
And then God comes to the prophet and talks to the prophet.
Wakati mtoto amelala, bado ni kijana mdogo, Mungu anamfuata.
When the child was sleeping, he was still a young man. God followed this young man.
Nabii ni Mungu anamfuataga mwenyewe.
A prophet might be approached by God himself.
Huwezi kuiga hiyo huduma.
You cannot copy about that ministry or calling.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Haleluya.
Hallelujah.
Sio kitu cha kufundishwa chuoni.
It's not something that you learn from college.
Ni kitu cha kufundishwa na chuo cha kiroho.
It's something you learn from the college of spirits.
Na Mungu mwenyewe aliye roho.
But it's a God himself that is a spirit.
Ni elimu inayopita ufahamu wa mwanadamu.
It's a knowledge above all the human understanding.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Angalia, Mungu anamjia Samueli usiku,
Now, God approached Samuel in the middle of the night.
anamuita Samueli, Samueli
He called him Samuel, Samuel.
kwa jina lake.
By his name.
Mungu hakosei.
God does not mistake.
Nabii hawekewi mkono.
Prophet does not need to be laid a hand.
Unaweza ukawekewa mikono na watumishi kwa maana huduma na kulindwa, lakini nabii anaitwa na Mungu.
You may lay hand by a servants of God by protection, but a prophet must be appointed by God himself.
Kuna kitu unanisikiliza wewe? Ndio maana watu wengi wamepotoshwa
That's why a lot of people are being misled.
kwa sababu wametamani karama,
Because they wish to have the talent,
lakini si huduma ambayo Mungu anamuita nabii.
but it's not the calling of the prophets that God gives someone.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana nabii hata hajui baadaye Mungu anasema nini.
Because a prophet does not understand 1 minute ahead what God going to speak.
Akamwendea Samueli, akamwita Samueli, Samueli.
He went to Samuel. He called him Samuel, Samuel.
Samueli na akajua anaitwa, akasema naam, niko hapa.
Samuel understood he was being called. He said, yes, I am here.
Akafikiri kuhani Eli anamuita, akakimbia kwenda kwa kuhani Eli.
He saw it was a priest calling him, so he ran to priest.
Na watu wengi wanaendea watumishi wa Mungu wanasema mimi nasikia kama ni nabii.
And most people approach servants of God and say, I feel like I'm a prophet.
Msikilize Mungu anasema nini, itakusaidia.
Listen to what God says. It's going to help you.
Angalia, aliitwa zaidi ya mara ngapi jamani?
He was called more than
Zaidi ya mara mbili. Mara ya tatu ndio akaambiwa na Eli, ukisikia na kuita mwambie sema Bwana, maana mtumishi wako nasikia.
2 times. On the third time, the prophet told him, once you hear the same voice say, talk to me, God, because I'm listening.
Nabii anasikia kutoka kwa Mungu.
A prophet hears from God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nabii hana marafiki,
A prophet does not have friends
maana hajui ataambiwa kitu gani.
because they don't know what will be going to be told after.
Nabii hana vikao.
Prophet does not have meetings.
Yeye kikao chake ni kukaa na Mungu.
His only meeting is to abide with God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akamfundisha, akaanza na yeye.
God taught him. He started with him.
Na siku zote soma habari za Samueli,
Always read the book of Samuel.
hakuna hata siku moja ana kanisa.
There was no one place is mentioned that he had a church.
Sifa ya nabii wa kweli,
A place of a true prophet.
hatumii nafsi yake.
He doesn't use his own soul.
Watu wengi wanatumia nafsi zao, wanasema anahisi Mungu anasema anahisi.
Most people, they use their soul. They say, I feel like God is talking.
Wewe kama una neno la maarifa sema,
If you have an knowledge,
au kama nafsi yako tu inatamani hiyo sema.
or if your heart is wishing for that, just speak about it.
Lakini nabii ni neno linalotoka kwa Mungu.
But a prophet is a word that comes from God.
Unasikia waziwazi anaongea na wewe.
You hear transparently talking to you.
Na hii ndio imetesa sana mwili wa Kristo.
And these have been tormenting the body of Christ.
Maana watu wamejipatia majina makubwa.
Because people have a very honored names.
Ni lazima ujiulize jina hilo lipewa na nani?
You must ask yourself, who gave you the name?
Watu hawajajua utendaji wa adui.
People don't understand the work of the enemy.
Mkumbuka Meshaki, Abednego na Shadrach
You remember Meshach, Abednego, and Isaac.
walipokuwa utumwani walipewa majina mengine na akina nani?
They were given as a name when they were enslaved. They were slaves.
Si kuna majina walipewa?
They were names that were given.
Walipewa na huo ufalme mwingine.
They were given by that kingdom.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Unamkumbuka Paulo akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu.
You remember when Paul was teaching the gospel of Christ?
Akafika Efeso, wakakuta Mungu wa Artemi
He went to Ephesians. He met with the god of Artemis.
anaabudiwa ile sanamu.
He was worshiping. It was an image.
Wao wakahubiri habari njema za Mungu na ufufuo.
Then they preach about the gospel of Christ and the salvation.
Mungu alipotokezea,
And when God appeared, Ephesian people rised.
wakainuka Waefeso. Wakasema Paulo, kwa sababu Mungu alitumiwa kwa ishara, wakamuita yule Mungu wa Artemi.
Because Paul were used by signs, they called that God the God of Artemis.
Alafu mwenzake naye wakampa jina lingine.
And they gave the other one another name.
Miungu inatoaga majina ya umaarufu ambalo sio jina lako.
Gods or idols give a name that's going to be famous.
Bwana ananipa taarifa kwamba majina waliopewa na kuzimu yameharibiwa kwenye ulimwengu wa roho.
God has informed the man of God that the names that were given in hell by the devil himself have been destroyed in the spiritual realm.
Yatabaki majina yao ambao Mungu anayajua.
The name that were given by their parents going to remain.
Na ile nguvu iliyokuja na hayo majina imeharibika.
And the power that came with that name have been destroyed.
Watatafuta hata namna ambao wanatafuta haitatokea.
They're going to search wherever, how they're going to try, it won't happen.
Ndipo watajua hawakuitwa kama nabii.
Then they're going to understand they were not called to be prophets.
Watajua nafsi zao tu zinaweza zikashikwa na adui.
They're going to understand their souls were captured by the enemy.
Kumbuka naongea mambo ya rohoni.
Remember, the man of God speaks spiritual things.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Nabii wa kweli hana tamaa.
A true prophet does not desire things.
Shauku yake ni kutaka Mungu anasema nini.
His only desire is to hear what God speaks.
Hawana tamaa na mavazi, hawana tamaa na chakula, hawana tamaa chochote. Ndio maana Mungu amemtenga, ni Mungu ndani ya mwanadamu.
They don't desire good dresses or foods. They just set apart by God himself. They desire to hear from him.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Nabii wa kweli anatambulika kwa matendo yake,
A true prophet, you may know him or her by his own actions, his ways.
mwenendo wake. Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao,
The Bible says you're going to know them by their fruits, the fruits of their tongues.
matunda ya vinywa vyao. Vinywa vyao vinanena nini?
What their tongues speaks about.
Vimejaa utukufu wa Mungu au vimejaa uovu ndani yao?
Is it felt by the glory of God or it felt by evilness?
Utavijua tu.
You're going to understand or know them.
Nabii wa kweli hawezi akajiinua, ni mtu anayejishusha wakati wote,
A true prophet is the one that humbles himself mostly.
kwa sababu Mungu sifa yake kubwa ni mnyenyekevu,
Because the first praise of God is that he's a humble God.
ni mpole, ni wa upendo.
He's a very kind. He's a God of love.
Kwa nje ya hapo utajua hiyo roho inatoka wapi.
Out of that, you're going to understand the spirit comes from where.
Unamkumbuka nabii mmoja anaitwa Balaam.
You remember one a prophet, his name was Balaam.
Ukienda kusoma kitabu cha Hesabu sura 22 mpaka 23, unamkuta wana wa Israeli wanatoka nchi ya Misri wanaenda nchi ya ahadi,
In the book of Numbers 22 to 23, the Israelites were going from Egypt to the promised land
Mungu akiwa pamoja na wao.
when God was with them.
Wakakutana na mfalme wa Moabu aliyekuwa anaitwa Balaki.
They met with the king of Moab that was called Balak.
Akatuma wajumbe kwenda kumuita nabii Balaam aje awalaani wana wa Israeli.
He sent some servants to go and call a prophet called Balaam to come and curse the Israelites.
Akaahidiwa zawadi kubwa,
He was promised a very highly gift.
lakini Mungu akamtokea usiku
But God appeared to him in the middle of the night.
akamwambia, watu hao wamekuja kutafuta nini?
He says, these people came to search for what?
Nabii anatokewa na Mungu live.
A prophet, God appeared to him transparently, live.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaambia amekuja kutafuta nini?
He said, what did they come here for?
Akasema ananiambia kwenda kumlaani wana wa Israeli wanaopita.
He said, I'm going to curse the Israelites that are crossing over.
Mungu akamwambia Balaam, usilaani watu ambao nimewabariki.
God told Balaam, do not curse the people that I, God, blessed them.
Usilaani watu ambao Mungu amewabariki.
Do not curse the people that God has blessed.
Ukijaribu kufanya hivyo unaharibu na kizazi chako chote.
If you try to do so, you're going to destroy your entire generation.
Haijalishi ulianza kama nani.
It doesn't matter how you started.
Unaweza usione saa hiyo, lakini siku zinazokwenda utaona kila kitu hakishikiki, unapukutika, unapukutika tu.
You may not see on the same time, but as the day goes, you're going to see everything is running away and destroyed.
Baada ya hapo Biblia nasema wakaenda wakatuma watu wenye cheo, wakaenda kwa Balak.
After that,
Walipoenda kwa Balak wakamwambia, bwana yule nabii amesema Mungu amemkataza asiende kulaani watu waliobarikiwa. Akatuma watu wengine wenye cheo kikubwa zaidi, wakamfuata nabii Balaam. Manabii wa kweli wameharibiwa na shetani kwa njia ya kupewa vitu vya kiganga ama vya kuzimu.
Most true servants of God, prophets of God, have been destroyed by the enemy by receiving physical things.
Umeelewa kitu nimesema?
Have you understand this point?
Zile zawadi zikaenda kumharibu nabii wa kweli.
The gift went and destroyed the true prophet.
Akaona na ile heshima ambayo wamekuja watu wenye cheo vikubwa kwenye hiyo utawala wa mfalme Balaki.
He saw it an honor because the king himself sent a very honorable people to come to him.
Tena wakamwambia mfalme amesema Usizuiliwe na kitu chochote.
And as I say, the king said, do not be stopped by anything.
Kinywani kwako ukibarikiwa wanabariki, ukilaani wanalaani. Nabii anajulikana.
They say, if you curse, it be cursed. If you bless, it blessed. A prophet is well known.
Kwa hiyo njoo tulaani hawa watu.
So come and curse us these people.
Mfalme wa Moabu anamwambia hivyo.
The king of Moab was telling Balaam those words.
Alafu alivyo mjinga Balaki, kwa sababu ameletewa hizo zawadi na heshima, anarudi tena kwenda kumuuliza Mungu.
That Balaam went to ask God because after receiving all the gifts.
Mungu anashangaa, si nilikwambia usiende?
God was wondering, I told you not to go.
Sasa nini ninachokufanya tena unakuja kuniuliza?
Now what makes you to come back and ask me?
Nilikwambia wale watu niko pamoja nao na nimewabariki, usiwalani watu niliowabariki.
He told him, I am with the Israelites and I bless them. Do not go and curse them.
Akaondoka kuwafuata.
He went and followed the Israelites.
Akaondoka na ule msafara.
He went with all the group.
Na yeye amepanda punda wake.
And he was on his donkey.
Biblia inasema zile zawadi ama ujira wa uganga ndio alioletewa.
The Bible says it was as a payment from witchcraft or the gift that he received.
Ujira wa uganga uliua unabii mwingi.
The benefits from witchcraft have killed a lot of prophets.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Hebu sema ujira wa uganga
Say the benefit from witchcraft.
unaua unabii.
It kills prophets.
Umenielewa kitu tumesema?
You understand this point?
Kitabu cha Hesabu, nataka uangalie hapa, maana amesema ujira wa uganga, sio kwamba mimi nimesema, ni Biblia imesema.
Let's see the book of Numbers
22.
22.
Si ni sawa watumishi wa Mungu, wana wa Mungu? Maana kuanzia mstari wa 6 wewe utakuja kunisaidia wa 7. Anasema basi njooni wewe ushuke unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua ya kuwa yeye mbarikie hubarikiwa, na yeye mlaanie hulaaniwa. Tusome mstari wa 7.
Let's read verse 7.
Sasa anachukua zawadi hiyo ambayo analeta sasa. Wazee wa Moabu
The elders of Moab and the elders of Midian,
na wazee wa Midiani wakaenda wakachukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikilia Balaam. Unaona hao watu walienda kwa nabii na nini? Na ujira wa nini? Wa uganga. Walipeleka hiyo zawadi ikamgeuza nabii Balaam.
they gave him the gift, and the gift turned his heart.
Nabii sio mtu wa tamaa, lakini ukipata hivyo vitu kuzimu, inakutengenezea vitu, inakuletea vitu ambayo wanajua watakushika navyo.
Prophet does not have desires, but once it has been prepared from hell, and they target you and they capture you.
Wakati anajua Mungu alimzuia yeye akaondoka kwa sababu ya heshima ya watu pamoja na zile fedha au na yale mali aliyoahidiwa.
He knew God stopped him because of the gift. He went with everything that he was given.
Wakati anaenda, Biblia inasema Bwana akakasirika kwa sababu Balaam alikwenda.
When he was on the way, God was angry because Balaam went.
Wakati amepanda punda wake anaenda
When he was on his donkey going,
huko na watumishi wake wawili.
he had his two servants.
Kufika njiani, punda akamwona malaika mwenye panga.
On the way, the donkey saw an angel with a sword.
Malaika anaonekana na punda ambaye Balaam amempanda, lakini Balaam nabii hamuoni punda.
The donkey saw the angel, but Balaam did not saw the angel.
Wakikupa hiyo rushwa ya uganga ya kuzimu, inaharibu macho ya rohoni, huwezi ukaona tena.
Once they have given those gifts to you, they're going to cripple your spiritual ability to see.
Biblia inasema punda akamuona malaika mwenye upanga.
The Bible says the donkey saw the angel with a sword.
Punda akapita shambani, akaacha njia.
And the donkey went to the farm and left the way.
Balaam akampiga punda,
And Balaam was hitting the donkey.
akarudi kwenye njia.
He went back to the way.
Malaika akaenda paka kwenye shamba la mizabibu.
The angel went to the farm.
Kuna shamba huko na shamba hapa, njia nyembamba.
There was a farm and a farm and a very small way.
Akapita akamsigina huko kwenye miguu, akampiga sana.
And they passed and hit his legs.
Malaika akatangulia mbele, akaenda kwenye mwamba ambao huku ni njia nyembamba sana.
The angel went before them. He went to the rock and the way was very thin.
Akasimama hapo na upanga.
He stood there with a sword.
Punda akapiga magoti,
The donkey kneelt down.
anaogopa kukatwa na malaika.
He was very afraid to be cut by the angel.
Lakini nabii aliyepofushwa macho linakwenda tu, linataka kwenda kulaani.
But the prophet that had been already crippled his eyes by the gift, he just wants to go and curse the people.
Halioni tena mambo ya rohoni
He no longer sees the spiritual things because have been destroyed by the gifts.
kwa sababu ameharibiwa na zawadi. Walitaka mafanikio kwanza,
He wanted benefit first.
wakafikiri ndio utumishi.
They saw that is the way of serving God.
Sauti ya Mungu ikaondolewa.
The voice of God was taken.
Akampiga punda.
He took a stick and hits the donkey.
Biblia inasema Mungu akafungua kinywa cha punda.
The Bible says God opened the mouth of the donkey.
Kwa nini asifungue kinywa cha Balaam?
Why did he open the tongue of Balaam?
Balaam amekasirika, anataka kumuua punda.
Balaam was very furious. He wanted to kill the donkey.
Punda akaongea,
The donkey started talking.
akamwambia unanipigia nini? Mbona nimekufanyia kosa gani?
He said, why are you hitting me? I did not do anything wrong.
Akasema tena ningekuwa na upanga ningekuua.
He said, if I had a sword, I would have killed you.
Nabii ambaye ameharibiwa njia yake na ya ulimwengu wa roho, kazi yake ni kuua nafsi nyingi.
The prophet that his spiritual way have been destroyed. Its work is to kill a lot of souls.
Haziponi. Haziponi tena, maana ameharibiwa njia. Iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Kwa hiyo nafsi zote zinazomsikiliza zinakwenda na mfereji wa kwenda kuzimu, zinaharibiwa njia zao, maisha yao, afya zao, uchumi wao, maana huyu aliyetegemewa iwe kinywa cha Mungu ameharibiwa njia yake.
The souls won't be cured because the Bible says there is a way that souls in the eyes of man is a good way, but at end is a way of death. So a lot of souls that are going to listen to the false prophet, they're going to end up to the way of death.
Wangapi waelewa kitu nasema?
How many people understand what the man of God is talking about?
Biblia inasema njia ni nyembamba nayo imesonga sana,
The Bible says the way is very thin and it have a lot of things.
waingiao humo ni wachache.
And the people that are going to pass there are very few.
Anasema njia ni pana. Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand what the man of God is saying?
Mungu anaongea na punda, anafungua kinywa cha punda, hafungui kinywa cha Balaam.
God was open the tongue of the donkey, not the tongue of Prophet Balaam.
Alafu wanajiproud kana kwamba waliitwa siku nyingi. Kuitwa siku nyingi sio shida, si shida ni hii, Mungu bado anasema na wewe.
And you still proud yourself by saying, I was called so many years ago. That is not a problem. A problem and an issue is, is God still talking to you?
Biblia inasema wokovu ni sasa.
The Bible says salvation is right now.
Wokovu sio jana.
Our salvation is not yesterday.
Wokovu ni sasa.
Salvation is right now.
Mungu anasema na watu sasa.
God speaks to people right now.
Analionya kanisa sasa.
He wants the church right now.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Unajua mwisho wake?
You know what was the end?
Alienda na zile zawadi na akafika.
He went with the gifts and he arrived.
Mungu akaenda kazuia kinywa chake, maana alitaka kulaani.
God went and stopped his tongue because he wanted to curse the Israelites.
Zilijengwa madhabahu kwa gharama kubwa mara tatu.
There was altars that were built by highly cost 3 times.
Wewe nenda soma tu kitabu cha Hesabu 22 mpaka 23. Balaam anamchukua anamwambia jenga hapa, anachinjwa 1 2 3 4 5 6 7, na kila dhabahu ng'ombe mkubwa hapo na kondoo, ng'ombe na kondoo 7. Lakini anaponena kinywa chake Mungu akakisaidia asiwalani wana wa Israeli, kikazuiliwa. Akaondoka hapo akapelekwa sehemu nyingine, kaondoka sehemu nyingine, ng'ombe zimeteketea, ng'ombe 7 mara 3, ng'ombe 21.
He went and they built altars to able to for the prophet to speak. So they built 7 altars with 7 cows 3 times. But every time he tried to speak, the tongue was stopped by God himself.
Na kondoo moja moja mara 7, 7 mara 3, 21.
21 sheep.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka nikwambie, kila mtu aliyenenewa mauti
I want to tell you, whoever that death have been declared over them, that was not okay,
ambayo ilikuwa si sawa na manabii ambao waliacha njia zao
by the prophets that left the way of God, and they were captured by hell because of gifts, because of payment.
wakakamatwa na kuzimu kwa sababu ya zawadi, kwa sababu ya ujira. Kutoka sasa, Biblia inasema laana isiyokuwa na sababu haimpigi mtu,
From this moment, but the Bible says, a curse with no reason does not find a person.
na kufutia laana zote zilizotamkwa hata kama wamejenga madhabahu ngapi.
The man of God delete all the curses that were declared over you.
Kuzimu inatoaga kafara, inatoa sadaka wao kwanza ili wakupate wewe.
The hell always sacrificed to able to capture you.
Wakiona biashara yako inang'aa, elimu yako inang'aa, ndoa yako inang'aa, watoto wako wamekaa kwa amani, wao wanaanza kutoa kafara zao kwa ajili ya kutengeneza ibada ya kukulaani wewe,
Your education is moving forward. Your marriage is going well. Your children have peace. They start to do the ritual and give sacrifice to capture and destroy your life.
wakisema hutafanikiwa.
When they say you will never be prosper.
Hata kama sasa unastawi utanyauka.
Even though now you're flourishing, but you finish.
Kila aliyekulaani, Bwana amenipa kibali, ninabadilisha hayo maneno, ninabadilisha hiyo mauti.
Whoever have cursed you, God have given favor to the man of God. He changed the words. He transformed the death.
Hakuna mtu atakaye kufa kabla wakati wake.
No one will die before the time.
Biashara yako hata kama umeanza ndogo haitakufa, itastawi.
Your business, even if you start from the beginning, it won't die.
Huduma yako ya kweli hata kama bado haijasikika haitakufa, itastawi.
Your true ministry, even though people they not yet understand, it's going to shine.
Mbegu yoyote Mungu aliyoianzisha ndani yako ikakamilika.
Ikastawi, asiwepo atakayezuilia katika maisha yako katika jina la Yesu.
Let every seed that God has planted to you flourish and grow by the power of God.
Hallelujah.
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 Hizo ndio sifa za nabii.
Those are the praise of prophets.
Utawatambua kwa matendo yao, kwa mwenendo wao,
You're going to know them by their acts and their ways, by the fruits of their tongues.
matunda ya vinywa vyao. Na ndio maana Mungu anatusemesha juu ya huduma ya unabii
That's why God is talking to us about the ministry or the calling of the prophets, or what kind it is.
kwamba ikoje, na nabii ni mtu wa namna gani.
And the prophet is what type of a person.
Naamini umejifunza, kuna kitu umeelewa.
I believe you've learned. There's something you understand.
Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu, usimtangulie Mungu.
Humble, humble before the hand of God. Do not go before him.
Bwana kaniambia kuna watu wengi wamekuwa wanachukua nafasi hiyo na wanapenda nafasi hiyo kama sehemu ya heshima, kama sehemu ya faida.
God told the man of God. There are so many people have been taking that opportunity or that position as part of being honored.
Gharama yake ni kubwa.
Its cost is very highly.
Inahitaji Mungu aseme nawe kama alivyosema na Samuel akiwa bado mtoto.
It need God to talk to you like how he talked to Samuel when he was still a young man.
Wito wa Mungu, Mungu anaanzaga na mtu kutoka tumboni mwake.
A calling of God comes to a person still in the stomach.
Haianzi kwa sababu umeenda chuo cha Biblia. Chuo cha Biblia unakwenda kwa sababu ya kwenda kurefresh mind yako kujua elimu ya Kikristo,
It doesn't happen because you have went to a college, a Bible college. Because there you just go and learn the Bible knowledge, which is a good thing also.
ambalo nalo ni jambo zuri. Lakini Mungu anaingilia kati kwa Roho wake Mtakatifu, anaanza kukufundisha shule yake.
But God intervened through the power of the Holy Spirit and started teaching you his schooling.
Ina gharama lakini inalipa.
It has cost, but it pays.
Ina gharama lakini inalipa.
It has a cost, but it pays.
Ina gharama lakini inalipa.
It has cost, but it pays.
Mungu anasema anatangaza mwisho kabla halijatokea na wapasheni habari zake.
God says, I announce the end, and before it happens, I'm going to let you know. I'm going to inform you.
Hallelujah.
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 Unanielewa kitu nasema?
Do you understand what the man of God is saying?
Lakini ili vije kutokea utakula gharama.
But for them to happen, you must pay the cost.
Mungu atakulinda.
God going to protect you.
Mungu atakulinda.
God going to protect you.
Yale ambayo yalizuiliwa miaka nenda rudi,
The things that were stopped for many, many years, this is your time to be restored in your things,
wakati ndio huu wa kurejeshewa vitu vyako, wa kurejeshewa ndoa yako, wa kurejeshewa uzao wako, wa kurejeshewa watoto wako, wa kurejeshewa baraka zako.
to be restored in your marriage, for your children to be restored, your children to be restored, your blessings to be restored.
Hata kama una miaka 70, 80, Mungu atakuisha, utaona baraka za dunia hii.
Even if you have 70, 80 years, God going to renew you and you're going to see your blessings.
Hata kama waliona watoto wako ndio watabarikiwa kwa sababu wewe umeenda, nataka nikutangazie, inasimamishwa mifupa yako, utaziona baraka zako na ukizimiliki.
Even if you're old and the thought is your children going to receive the blessing, God going to stop your bones to get old and you're going to see the blessings.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mpe Yesu makofi kama umenielewa.
Clap for Jesus if you understand.
Shetani anapoona Mungu amekusudia nini tangu ukiwa mtoto mdogo, atatafuta akuue.
When the devil see what the purpose of God from when you're a young child, he's going to search and do everything to kill you.
Vitu vya Mungu ni vitu ambavyo Mungu anakuandaa tangu ukiwa tumboni.
The things from God is the one that he prepare you. You're still in the womb of your mother.
Unapoona roho ya mtu namna hii,
So once he sees people's souls like this,
mimi siangalii una nini, nitapata faida gani.
he doesn't look for the benefit he's going to have.
Mimi naangalia Mungu anataka kufanya nini ili kusudi lake litimie. Likishatimia furaha yangu inafurahi, nafurahi hata kama sijala, nafurahi.
He rejoices to understand what is the purpose of God. Once he knows the purpose of God over the people's soul, he rejoices about it.
Mungu akikukusudia utakuwa na maadui wengi sana, lakini maadui wataisoma namba kama watu fulani walivyosema.
When God have a purpose over your life, you're going to have a lot of enemies, but God going to protect you.
Waliokusudia kukuua tangu mwanzo hawatakaa wakuue tena.
The people that intend to kill you from the beginning, they will never kill you.
Hata kama wamekwenda kuzimu hawatakaa wakuue.
Even if they went to hell, they will never kill you. Enemies.
Hata kama ni maajenti wanaotoka moja kwa moja kwa shetani, hawatakumaliza.
Even if they're agents, they come from straight from Satan. They can never finish you off.
Matokeo yake wataharibika wenyewe.
They're going to be destroyed.
Imefika wakati Mungu atajulikana waziwazi aliyekufa pale msalabani.
It have reached a moment. God going to be known that God died on the cross.
Si kwa sababu anakusanya watu kwa ajili ya watu wengine wapate faida, lakini kwa sababu mwili wa Kristo ijulikane, yeye ndiye mkuu wa kanisa, ndiye kichwa cha kanisa.
He won't gather people for people to have benefit, but it's for him to be known that he's the head of the church.
Naomba usiogope.
I ask you not to be afraid, because God helped the man of God.
Bwana alinisaidia wakati ambapo nilikaa mlimani.
When the time he took the moment on the mountain,
Saa hiyo ameniokoa mwaka wa 97
that moment he was saved, it was 97 in July.
mwezi wa 7 tarehe 7 aliniokoa.
On 7th July, God saved the man of God.
Mungu akawa ananichukua, naambia utakaa maombi. Nilikuwa nakaa maombi ya siku 7, nakaa maombi ya siku 14, nakaa maombi ya siku 24. Na kila wakati ni maombi mpaka nikamwambia Mungu, ni kwa nini ananitokea? Akaniambia ninakuandaa si tu kuwa nabii, na kuandaa kwa huduma zote tano, nikae ndani yako ni udhihirisho utukufu wangu.
Each time God will lead him for fasting and pray for 7 days, for 14 days, he asked God why. He said, because I am preparing you for all the gifts and talents, all 5 of them.
Ilikuwa kitu kigumu sana.
It was a very difficult thing.
Mpaka ikafika mahali nikamwambia Mungu, basi kama haiwezekani basi nife basi.
He asked God, if it's not possible, it's okay for me to die.
Mungu alinitokea.
Because God appeared to him.
Mungu anaenda kukutokea mchana wa leo.
God is going to appear to you this afternoon.
Mungu hana mbwembwe. Mungu si wa mazinga ombwe.
God is not a God of magic.
Mungu aliziumba mbingu na nchi.
God created the heavens and earth.
Hatokei kudhihirisha watu, anatokea kama mfalme ajulikane.
He does not appear to threat people. He appears for him to be known.
Nataka nikwambie, Bwana alinitengeneza kwa gharama ili watu wa Mungu wafunguliwe kwa njia ya Yesu Kristo.
I want to tell you, God prepares a man of God highly for the people of God to be delivered through the way of Jesus Christ.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Baba, ninaomba ufungue mbingu kwa ajili ya watoto wako.
Father, I ask for you to open the heavens for your children.
Wewe ndiye mhudumu wa patakatifu pa patakatifu,
You're the servants of the holy of the holy.
ambapo hapajatengenezwa kwa namna ya kibinadamu.
That it was not created by physical ways.
Nimelinena neno lako.
I've spoke your word and
Najua umeandaa roho nyingi na wengi wamesikia na wanaofunguliwa.
I know you prepared a lot of souls and many have heard and delivered.
Kila aliyeonewa Bwana,
Whoever been oppressed, whoever is bound, whoever is cursed, whoever is rejected,
kila aliyefungwa, kila aliyelaaniwa, kila aliyekataliwa njia zake, kila aliyemezwa na nyoka kuzimu nafsi yake,
whoever been swallowed by a snake, their souls,
ninaomba ufungue mbingu kwa ajili ya watu wako.
I ask you, you open heavens for your people.
Fungua mbingu sasa Bwana.
Open heavens right now, God.
Shuka, maana umefufuka wewe uhai.
Descend because you rose again and you are alive.
Asante kwa kunisikia, na utukufu wako tarudi kwako tu,
Thank you for hearing me. And your glory going to go back to you.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Bwana anaambia nimeshuka na shughulika na mtu moja moja hapa.
God tells the man of God that had descend and he dealt to each and every one of us.
Uweza wake umeshuka.
His mighty have descended.
Biblia inasema si kwa nguvu wala uweza,
The Bible says not by power or authority, by my spirit, says the Lord.
bali kwa Roho wangu, asema Bwana. Jesus.
Yes.
Kila kitu ulichokuwa unashindana nacho ninaona kinashindana na nguvu ya Mungu.
Everything that you are fighting with, now is fighting with the power of God.
Kuna kitu umeshindana nacho ukaomba muda mrefu kinang'ang'ania kitoki. Ninaona kuna nguvu ya Mungu juu yako sasa.
There is something that you've been fighting with. All the time is holding you, it don't let you go. But now it's fighting with the power of God.
Naona ule mshale uliopigwa muda mrefu hautaki kutoka, ule mshale unang'olewa.
I see the arrow that you were hit with for a long time. God is uprooting it.
Yes.
Ndio.
Kuna mshale ulipigwa na kuzimu
There is an arrow that you were hit with by hell.
na umekutesa moyo wako.
And this is torturing your heart.
Ninaona malaika wanapigana, unang'olewa ule mshale.
The man of God sees the angel fighting and the arrow be uprooted.
Bwana anaambia kila kitu nachofanya hapa wajue ni mimi Mungu.
God says, everything that he does here, let us know it's God.
Hata yale ambayo yasingewezekana leo ni siku yako.
Even the impossible things, today is your day.
Ondoa mashaka, ni siku yako.
Get out fears because today is your day.
Ondoa mashaka, ni siku yako.
Remove doubts, today is your day.
Nimekuona umetoka mbali
I've seen you coming from afar.
na umekuja umepata upinzani njiani. Bwana anaambia nimekutetea.
Traps the way. God says he have defended you.
Leo ni siku yako.
Today is your day.
Leo ni siku yako.
Today is your day.
Ninataka kukuonyesha jinsi mimi nilivyo Mungu.
I want to show you how that I am a
Nipiganayo upande wako.
That fights on your side.
Leo ni siku yako.
Today is your day.
Nitakusaidia.
I'm going to help you.
Ninapigana upande wako.
I'm fighting on your side.
Hofu za mauti naziondoa.
As the fear of death, I remove it.
Uliopandiwa tangu utoto wako.
That it was planned from when you were a young child.
Pando la mauti uliopandiwa tangu utoto wako,
The plan of death that you were planned when you were still a child.
ninaziondoa sasa hivi.
I remove it right now.
Asema Bwana wa majeshi.
Says the Lord, the living God.
Asema Bwana wa majeshi.
Says the Lord and King.
Nimekutoa mbali.
I took you out of far.
Ulipata upinzani muda mwingi,
You had a trouble for so long.
lakini nilifanya njia nikakuleta hapa.
But I made a way to bring you here.
Na umeniona nikiachilia amani yangu.
And you have seen me release my peace.
Nimekusaidia.
I have helped you.
Maadui hawatakukamata tena, asema Bwana.
The enemy won't capture you again, says the Lord.
Jesus.
Yes.
Kuna mtu anaponywa mfumo wake wa viungo vyake vya siri.
There is someone receiving healing from private parts.
Kuna mtu anaponywa. Kongosho lako, kongosho linafunguliwa.
From your private parts, you're receiving healings.
Yes. Yes. Nasikia kongosho.
The servants of God hears that someone is receiving healing from the private parts.
Mauti zinaondolewa.
Deaths are being removed.
Mauti zilizonenwa kwenye anga lako.
The death that were declared on your atmosphere.
Kuna mtu ambaye ulipambana naye, ninaona shamba na kiwanja.
There's someone that you've been fighting for a long time on your farm or on your ground.
Hata kama ulishinda eneo lile, lakini nasikia kiapo waliojiapisha sema utaniona.
Even if you win over that case, but they swear, they say you will see.
Bwana anaifuta hiyo laana ya maneno
God is deleting the curse of words in your heaven space.
kwenye anga lako. Na anapofutwa magonjwa yanaondoka kwa watoto wako.
And as he deletes, sickness are getting out from your children.
Linafutwa na magonjwa yaliyokaa muda mrefu kwa watoto wako yanaondoka nyumbani kwako.
I delete a sickness from your children. I've been there for a long time.
Ni sasa hivi inafanyika hiyo operation katika anga lako, na hiyo nguvu inaonekana ndani yako sasa hivi.
It's right now. It's been done right now, the operation. In your atmosphere. And that power manifests in you right now.
Yes, hiyo nguvu inaachiliwa juu yako sasa hivi.
That power be released over you right now.
Yes. Hiyo nguvu inapoachiliwa hapa, Bwana anaambia, anaonyesha ile nguvu inayopigana upande wa anga lake.
Has the power be manifested? The God showing the power that is be attack your atmosphere.
Kila aliyenyang'anywa haki yake inarejeshwa.
Everybody that have been stolen, their rights have been restored.
Walionyang'anywa visa vyao, walionyang'anywa pasipoti zao, walionyang'anywa baraka zao zinarejeshwa
As a visa and passports and their favors have been restored.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kila kitu kinarejeshwa kwa jina la Yesu.
Everything will be restored. In Jesus' name.
Afya yako inarejeshwa.
Your health will be restored.
Afya yako inarejeshwa.
Your health will be restored.
Mateso ya kuumwa usiku na mchana yanaondoka.
Suffering of getting sick every day and night will be removed.
Cancer out.
Cancer, toka.
Cancer out.
Cancer, toka.
Mateso ya kuumwa usiku kucha.
Persecution of getting sick all night long.
Mateso ya kuumwa usiku kucha.
Persecution of getting sick all night long.
Mateso ya kuumwa usiku kucha.
Persecution of getting sick all.
Cancer out.
Cancer, toka.
Cancer out.
Cancer, toka.
Mateso ya magonjwa ya siri.
Persecution of sicknesses that are hidden.
Mateso ya magonjwa ya siri.
Persecution of secret sickness.
Get out.
Toka.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Ondoka kwenye mwili wake.
Get out from this body.
Ondoka kwenye mwili wake.
Get out from this body.
Wamekushikilia mwili wako, umevalishwa kitu kama vazi.
You've put on a garment.
Bwana anaambia kemea kitu kinaitwa garment spirit.
God tells the man of God kukemea roho ya vazi la kipepo.
Garment spirit.
Roho ya vazi la kipepo.
Garment spirit.
Roho ya vazi la kipepo.
Kwenye mwili wako.
From your body.
Ninaamuru ya garment spirit.
I command hiyo roho ya vazi la kishetani.
Umevalishwa roho ya mateso.
You've been dressed by the spirit of persecution.
Na ndani yake ina mikosi, hakuna kufanikiwa.
And it comes with misfortunes.
Wakakuvalisha kitu kama neti.
They put you something like a net.
Bwana anaambia kemea roho ya garment spirit.
God is telling the man of God to rebuke the spirit of garment.
Na mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Imekuwa ikikuchanganya ufahamu wako.
It have been confusing your mindset.
Inachanganya ufahamu wako.
It confused your mindset.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Saidia watu kule.
Help people over there.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Garment spirit.
Roho ya kishetani iliyoko kama vazi.
Ninaona mtu mwingine amevalishwa hiyo gwanda limenenewa umaskini.
I see someone I have been put at that garment spirit and it speaks poverty.
Limenenwa kwenye kifua chake hapa garment spirit kwenye ulimwengu wa roho umaskini. Alafu huku ninasikia mateso, taabu.
In the back it speaks persecution, and in the front it speaks poverty.
Mateso, taabu.
Maskini taabu.
Persecution and the poverty.
Maskini taabu.
A tragedy, persecution, and the poverty.
Kama maskini na taabu ziondoke kwako.
I rebuke poverty and all persecution that is blocking your ways.
Zilizozuia njia zako, zilizozuia fursa yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kemea hiyo roho, the mighty name of Jesus, na magonjwa yaondoke kwenye mwili wako.
That is blocking your ways. By the authority of the name of Jesus, I rebuke that spirit. Kwa jina kuu la Yesu. And sickness disappear from your body.
Kuna mtu ana shida ya figo. Kuna mtu ana shida ya figo, figo zako zinafunguliwa.
There is someone here with a problem of kidney.
Figo zako zinafunguliwa.
Your kidney have been delivered.
Wakati mwingine figo zako zinashindwa kufanya kazi inavyotakiwa.
Sometimes your kidney cannot work properly.
Mungu anakufungua figo zako
God is setting them free.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Ninaona watu wanne watano ambao wamefungiwa uchumi kule nyumbani kwao.
The man of God sees 4 to 5 people that is are bound financial.
Yes. My God.
Yes.
Unateseka na uchumi, Mungu anaambia wako wanne watano.
You're suffering from financial situation. It's 4 to 5 people.
Ndio maana kila wakati unaota unaongea na watu wa kijijini
That's why every time you dream, you're speaking to the people from your village, to where you come from.
wa kule ulikotoka. Wanasema hivi, yani mtoto wa fulani ndio anatuacha hapa, yeye ndio akafanikiwa, tunasikia amefanikiwa.
They say, is this child that could prosper more than us and that we hear the news?
Wakamfunga.
They bound you.
Ndio maana unaona hizo ndoto huko huko kwenu.
That's why you see the dream, you're back at your village.
Naamuru kutoka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, warejeshe kila kitu walichokifunga.
I command from this moment, by the authority of the name of Jesus, to bring back everything they stolen.
Rejesha kila kitu walichofunga.
Restore everything that you stolen.
Rejesha kila kitu walichofunga.
Bring back everything you bound.
Achilia maisha yake.
Let go of his life.
Achilia uchumi wake.
Let go of his financial.
Achilia uchumi wao.
Let go of their financial.
Achilia uchumi wao.
Let go of their financial.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Get out.
Toka.
Kila kifungo walichofunga uchumi wako
Every bondage they use to bind your financial.
sio wa kiroho.
It's not spiritual.
Bwana anaambia uchumi wako, maendeleo yako, kwa jina la Yesu ninaamuru kila kifungo waliokufungia kwenye hayo mashamba, waliokufungia kwenye hilo duka, waliokufungia kwenye hiyo biashara ya kutoka na kuingia, nasema nafungua hiyo mikono yako, nafungua hiyo mikono yako, nafungua hiyo mikono yako.
It is a physical financial. Your progress. In Jesus' name, I command every bondage that is, they bound you in the farms. They bound you in the shop. They bound you in that business to go in and out. I declare to deliver your hands. I deliver your hands. I deliver your hands.
1 2 3, in the mighty name.
Moja, mbili, tatu. Kwa jina kuu la Yesu.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Kila mahali unafunguliwa uchumi wako,
Everywhere. You're set free. Your mind, financial be set free.
maana wanajua uchumi wako ukienda utamtumikia Mungu, na hilo linakuwa ni pigo kwao.
Because you know, once you deliver your financial, you're going to serve God. And that becomes a punishment to them.
Wanajaribu kukufungia uchumi,
They try to bind your financial.
sasa unafunguliwa uchumi wako, zinafunguliwa njia zako kwa jina la Yesu.
Now you're set free your financially. Your ways have been delivered. In Jesus' name.
Wengine walipofungwa wakaachiwa hasira, kila ukikaa unakasirika, maana unasema nimekosea wapi?
As the ones were bound, as they release a rage. Every time you get angry, you say, where did I go wrong?
Kwa nini mimi?
Why me?
Nimefanya nini?
What did I do?
Bwana Mungu, nanyenyekea kwako.
Why God, I always humble before you.
Ni kitu gani hichi?
What is this?
Unakuwa una amani.
You don't, you become unhappy.
Nasema roho za mizimu zilizokufunga na za kichawi zilizokamata uchumi wako ili uwe mtu wa mateso, nasema achilia uchumi wako, achilia uchumi wako, achilia uchumi wake, achilia uchumi wake, achilia uchumi wake, achilia maono yake, achilia ndoto zake kwa jina
I say spirit of idols that bound you, the witchcraft, they hold your mind, your financial, so you can suffer. I say, let go of the financial. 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 Let go of the dreams. Let go of the goals. In Jesus' name.
Kala.
Toka.
Walioshikilia ndoto zako
The ones that are holding your dreams and goals, they don't have power, they are letting you go.
hawana nguvu, wanaachilia. Walioshikilia maisha, mafanikio yako hawana nguvu, wanaachilia.
They hold your progress. They don't have power, they're letting you go.
Walioshikilia afya yako, afya yako inafunguka.
They hold your healthy. Your health will be delivered.
Natamka uzima wa Kristo ndani yako, natamka uzima wa Kristo ndani yako kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai.
I declare the life of Christ in you. I declare the life of Christ in you. By the authority of the name of Jesus, that is alive.
Jesus.
Yes.
Kuna mtu anaponywa Kumbukumbu zako, umekuwa mtu wa kusahau.
There's someone be delivered from their mindset. You've been forgetting things.
Unakuwa mtu wa kusahau mambo.
All the time you forget things.
Na ukitaka kukumbuka mpaka unaumiza kichwa sana.
Once you want to recall it, you must suffer first.
Ufahamu wako unafunguka.
Your mindset has been delivered.
Ufahamu wako unafunguka.
Your mindset is delivered.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Magonjwa yanaondoka kwenye mwili wako.
Sickness are leaving your body.
Magonjwa yanaondoka kwenye viungo vyako.
Sickness are leaving your body.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kila roho ya mateso inaondoka kwako.
Every spirit of persecution is leaving.
Na kufungua katika jina la Yesu.
I set you free in Jesus' name.
Naachilia uhuru wa Mungu aliye hai.
I let you the freedom of the living God.
Naachilia uhuru wa Roho Mtakatifu.
I free the freedom of the living God.
Naachilia uzima wa Mungu aliye hai.
I release the life of the Christ.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kuna watu wachache
There's a few people
waliolishwa vitu vya kufisha
that were fed a deadly food from when they were young.
tangu wakiwa wadogo. Kuna kitu ulilishwa, kila wakati unaona tumbo lako linaleta shida.
There's something that you were fed. Every time you see your stomach having problem.
Yes. Na wakati mwingine ukilala unaona tumbo lako kitu kinazunguka.
And sometimes when you're sleeping, you feel something running around in your stomach.
Bwana ananiambia umepandiwa hiyo roho tangu toto kwa kitu cha kufisha.
God telling the man of God that spirit was planned on you by a deadly food.
Kikanenewa kwako.
And it was spoken over you.
Kwa hiyo unapambana na ile roho ndani yako.
So you're fighting with that spirit from you.
Na kila wakati umejiombea kwa kufunga sana.
And then each time you take a prayer to pray for yourself by fasting.
Na wakati mwingine unaona uwepo wa Mungu kama ile kitu imetulia, lakini baada ya muda anarudi kwa nguvu kubwa.
And sometimes you feel the presence of God and it's as if that thing is shutting, but sometimes it comes back.
Walifanya kama agano,
It was like an vow.
ikaapishwa.
And it was sweared.
Na kadri unavyokwenda ndiyo inakomaa.
And as you're going, it's how it's getting older.
Bwana ananiambia ndio maana amekuleta kutoka mbali.
God is telling the man of God. That's why he brought you from far.
Yeye ni Mungu aonaye mbali.
He's a God that sees from afar.
Aje akufungua kwa utukufu wake.
So I come and deliver you for his glory.
Maana huwezi kushindana na hiyo nguvu, ni kubwa juu yako.
Because you cannot win over that power. It's highly than you.
Lakini amekuleta mahali yeye yupo ili akufungue.
But he brought you where he is so he can deliver you.
Anakupenda sana.
He loves you so much.
Anakupenda sana.
He loves you so much.
Anakupenda sana.
He loves you so much.
Yes.
Dear,
Hiyo nguvu inaanza kuondoka.
that power is beginning to disappear.
Yesu anakupenda sana.
Jesus loves you so much.
Anakufungua kwa sababu ya upendo wake.
He's setting you free because of his love.
Fibroid,
Fibroid, tumor,
vitu vya kufisha
deadly foods
vilivyonenewa tangu utoto.
that were uttered from when you were young.
Achilia tumbo hili.
Release the stomach.
Achilia tumbo hili.
Let go of this stomach.
Achilia tumbo hili.
Let go of this stomach.
Achilia tumbo hili.
Let go of this stomach.
Yes.
Dear,
Kwenye tumbo.
in the stomach,
Huyo nyoka anaondoka.
the snake is living.
Huyo nyoka anaondoka.
The snake is living.
Huyo nyoka kwenye tumbo anaondoka.
That snake from the stomach is living.
Hawezi kukaa maana Mungu yuko hapa.
You cannot stay because God is here.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
By the authority of the power of Jesus,
Anateketea kama nta kwenye moto.
you will be consumed like an iron on the fire.
Unateketea kama nta kwenye moto.
You will be consumed like an iron on the fire.
Teketea kwa jina la Yesu.
Be consumed in the name of Jesus.
Teketea kwa jina la Yesu.
Be consumed by the name of Jesus.
Na magonjwa yaondoke kwako.
Sickness, get out from this person.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Heshima ya Mungu inakuja juu yako.
The honor of God is coming upon your life.
Heshima ya Mungu inakuja juu yako.
The honor of God is coming upon your life.
Unafunguliwa na heshima ya Mungu inakuja juu yako.
You've been delivered and the honor of God is coming upon your life.